Kwani shida nini bro?
Shida nini? Shida nini? Nini? Umepita hapo umemsalimia nani?
Nishachoka kusimama ujue. Poa basi wahi.
Wewe dogo wewe. Tuheshimiane mdogo wangu.
Ila mwanangu nimekula. Ndio nimekula. Ah, kaka.
Aha.
Leo gesi imeisha.
Eh?
Afu tumboni pakavu. Leo hakuna kupika wala kupikika.
Hata mimi hizo dalili naziona. Ningekaa hapa na kutegemea wewe.
Unaona kijua kilivyo kichwa maji.
Yaani humo tukiweka maboya yanaelea. Unajua nini?
Eh?
Mimi hapa nishapiga plan B. Nimefikiria nikapata plan B. Ningesema hapa kutegemea wewe mdogo wangu nikazibure.
Tole.
Hapa leo baba tunaondoka kwa udhamini wa Ashura. Shemeji yako.
Anakuja afu nenda kwake.
Unaenda kwake mpumbavu. Hapa hamna cha kwenda kwake wala nini.
Eh.
Sema nini? Analeta chakula.
Najua tumekula wote au?
Eh, sasa unataka nile peke yangu au umekula?
Sasa tumbo moja na kujua tumbo moja utanitelekezaje mdogo wako mimi bwana?
Eh, naweza nikakutelekeza hicho kichwa chako umeshindwa hata kuwasha moto huko unaniambia habari za nini? Eh, nasema gesi ikiisha uvivu.
Kwa mimi nikupikie wewe umekaa.
Eh, sasa utafanyaje? Ndio mimi mkubwa wewe mdogo, sasa utafanyaje?
Wewe hujawahi bana, hujawahi.
Nitawahi tu hata kwa makonzi. Alafu leo mbona watu hawapiti? Unajua nimekaa muda mrefu naangalia mtu wa kumbuguzi anayepita pita kwenye kiwanja cha ulisi cha baba yangu, lakini sioni.
Alafu mimi nishakuona siku nyingi wewe. Jua tabia yako itakuja kukosti wewe.
Tabia gani?
Sumbua sumbua watu sana.
Yaani mtu apite tu kwenye kiwanja chetu, apite tu, apite tu. Ovyo mimi napalilia mtu apite bila hata kusumbuliwa. Wamechanganya. Wewe. Mbona unatembea haraka haraka kama mgambo? Umeambiwa Tanzania kuna vita au? Sasa unawahi wapi? Eh?
Kwani shida nini bro?
Shida nini? Shida nini? Nini umepita hapo umemsalimia nani? Unakanyaga ardhi ya babangu mpaka inaumia. Muangalie huo mkiatu. Angalia sasa kile kiatu jamani. Cheki hilo buti wangu kama la jeje oya. Wewe Mpakistani. Mbavu kabisa, muangalie sasa huo mkiatu. Si kule mbele una chuma, ni kila anapopita lazima aache alama, na hiyo ni ardhi. Akimkanyaga mtu. Maje mwanangu.
Ah, yani kwanza mwenyewe nasikia tumboni pakavu hapa, ingekuwa ni vizuri angetuambia anakoenda.
La, Mungu huyu jamani, angalia sasa msuruali ilivyomkaa, cheki shati jamani. La. Kuna watu angaliagi pa kupita, angaliagi pa kupita kabisa.
Ah, oa, Ashura anakuja saa ngapi?
Ashura tena. Ashura njani ya kuvumilia. Ashura mwimba kwaya yule paka atoke kwenye kwaya huko ndo.
Kwanza mwenyewe na nenga, afu nilienda kule mzee nandi, mzee Musa yule. Kama pale na sherehe binti yake anaozeshwa, amekuta pakavu ameshamaliza kila kitu, afu na mengi yani kinoma.
Yaani ndio shida ya kuwa na mademu waimba kwaya, mpaka kwaya zione kuisha huko.
Mimi si nimekwambia. Ah, mwanangu Ashura anajua kupika yani.
Eh, anajua kupika.
Ah, kwa chakula kiko kitamu.
Eh, kilikuwa kitamu.
Ila mwanangu nimekula, ndio nimekula.
Mimi mwenyewe nimekula, rafiki niliacha kula. Nimekula kweli kweli.
Yo, unajua zile nyama nilikuwa nazifinyanga kwenye tonge afu na zile yani kwa afu mimi nimekuzidi wewe. Wewe nimekula finyango mbili.
Haiwezi. Hauwezi. Yaani kama mimi kuna tonge nimelila bila nyama. Sidhani. Yaani hiyo mechi ya leo ilikuwa inaitwa tonge nyama. Tonge nyama.
Ah, sasa kumbe tulikuwa sahihi.
Hatujawa sawa, uwe sawa na nani? Kwa sababu hata aliyepika chakula demu wangu. Kwa hiyo mimi nimekuzidi.
Sasa ila Ashura anataka ila.
Ashura na nini?
Ah, wewe brother nenda. Sasa uje mletu anatupikia huku ndani.
Ili nikute umembaka, unafikiri sijui hizo bange zako. Ashura anataka umete ndani.
Ah, kweli nimebahatisha.
Kweli ulisese. Mimi najua nimekaa na mdogo wangu, kumbe nimekaa na punga sese.
Lakini baadhi hiyo tabia yako kuona na ndio unasumbua tuje kusimia.
Ah, umekula umeshiba sasa, umekaa umepata na nguvu ya kunisomea.
Ah, shida sina kwambia ukweli baadhi.
Shukrani ya punda. Du.
Ah,
Umekula umeshiba, sasa hapo umekaa unaanza kupata hadi na nguvu ya kunisema.
Shida sina kuambia ukweli na
Jamani, shukrani ya punda, shukrani ya punda. La, shukrani ya punda. Hapo mwenyewe umekaa umekula umeshiba, sasa umepata hadi na nguvu ya kusomea kisomo.
Ama.
Shukrani ya punda, shukrani ya punda. Oa, oa, oa. Wewe Bitozi vipi? Mbona pitapita tu kuna nyumba za watu usalimii, umeukaa makatakei kama naniliu, sijui kidude gani, mrefu kama twiga, hadi mijitu mingine sijui mweusi kama. Unaenda wapi sasa? Hapa una ndevu za kiblaza wala nini, chini eboebo juu stanza yani. Huyu Mungu huyu kajamaa keusi afu kanapita tu kibabeloni akatoi hai wala nini, kananesa zishingo kanaitupa tupa kama twiga.
Wewe dogo wewe, tuheshimiane mdogo wangu.
Kama punkasese, mi unitishi we mchumba, mchumba, yani mchumba kwelikweli yani.
Wewe mwanangu mimi mchumba. Wewe mimi mchumba. Mimi pungasese si ndio? Nakuuliza.
Poa.
Pungasese mimi eti.
Tena nao.
Wewe mwanangu usinipangie vitu vya kufanya sawa? Pata mishe zako mzee.
Sikia. Hawa hawajui chochote.
Oa, fuata mishe yako. Mimi pungasese, si ndio? Oa, fuata mishe zako.
No, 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 no.
Ala. Vipi mbebi, mbona utokei? Nishachoka kusimama ujue. Haya, poa basi wai. Haya, poa poa.
Shore dita paste. Mrembo, njoo tujenge malengo. Nikikutazama naona nyumba kwenye mjengo, naiona spidi inazidiwa na upendo. Natamani japo nishike yako malengo. Naitwa Kaboba. Sijui unaitwa nani mrembo? Eh? Jamani dada, sasa mwitii mimba. Japo nikushike mkono tu. Eh, mkono tu. Basi sawa, basi sawa. Unaitwa nani? Jamani, jamani, nimepigwa kisu. Sawa, unafanya kazi benki.
Usisahau nimeuza vitumbua.
Asante kwa kunikumbusha sio. Rangi ya mtume from Dubai. Hadi Mungu naye ana makusudio. Jamani dada. Jamani dada, niambie hata jina lako basi. Mwenzio anaitwa Kaboba, super handsome. Mtaa mzima wanajua. Mungu anipe nini tena mie? Mwenzio, mwenzio.
Kaka, mbona ambapo una maneno mengi hivyo? Shida yako nini?
Matajiri kama sisi hatupimwi kwa macho. Kabla sijakununulia gari, ningependa ujue kuwa nakupenda. Ah, jicho. Toto jicho, toto jicho, rangi ya mtume, rangi ya mtume. Kwa hiyo mrembo, vipi, umenielewa? Eh? Hapo ndo umenigusa mtoto. Mtoto.
No, no, no.
Yaani jamani. Hivi umeona tukio vizuri? Vile alinipiga kofi au ngumi? Nakwambia kitu kizito hiki, moja kwa moja kichwa kinauma. Hivi mtu anaweza akakuua kisa kofi tu.
Eh, ndio nilikuwa natafuta na nishakwambia. Acha kuwa unashubukia watu blaza, utakuja uumie wewe. Utakuja ufe. Yaani siku ukifa mimi nakuzika na hizo bleach. Acha Mungu.